Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, nakualika ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako bora cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live. Nazungumzia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunataka tuzungumze sote pamoja. Ni matumaini yangu mzima wa afya na upo tayari kabisa kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika ile mada tunakuizungumza punde. Leo mada yetu tunakutana nayo hapa kuzungumza ni changamoto za wanawake kuchelewa kuolewa ama kutoolewa kabisa. Tumekuja na mada hii leo ili tuweze kuzungumza pamoja nikiwa na Dr. yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, Dr. Mitimingi, mwalimu, pastor, ana mambo mengi anazungumza hapa pamoja, atafafanua. Hii ni habari ambayo imetokea huko Nigeria. Wanawake takriban 8,000 ambao wameandamana nchini Nigeria kuishinikiza serikali wasaidie waweze kuolewa, ikiwa miongoni mwao wakiwa waliopewa taraka, wajane na wengine tunaambiwa yatima. Hawa yatima si watanisaidia kujua ni watu gani. Kwa wingi wao wameweza kuandamana. Lengo kubwa hapa wanahitaji msaada waweze kuolewa. Sasa hizi changamoto za wanawake kuchelewa kuolewa ama kutolewa kabisa, nini sababu yake na wanaathirika vipi kisaikolojia? Mtaalamu wetu wa masuala ya saikolojia na ushauri Dr. Mitimingi yuko na mimi asubuhi ya leo. Utazungumza naye pia wewe kwa kuuliza maswali juu ya haya, lakini baadaye tutajua inawezekana wewe pia ni mwanamke unayapitia haya, aidha umechelewa kuolewa ama umekuwa kwenye taraka na unahitaji kuwa na mwenza ama changamoto yoyote ile, basi daktari yupo, utazungumza naye. Nitakupatia namba yake ya simu mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kuzungumza pamoja na yeye. Daktari, karibu kwenye mada yetu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Karibu sana. Haya, tunazungumza leo changamoto za wanawake kuchelewa kuolewa ama kutokuolewa. Naomba tusaidie, hizi changamoto zinaanza vipi, zinatoka wapi, ili tuweze kufahamu kwa upana wake. Karibu sana.
Asante sana. Kumekuwepo kama ambavyo umezungumzia kutoka katika mojawapo ya nchi ya Afrika, Nigeria, kumekuwepo na changamoto ambayo sasa sio Nigeria tu, iko kila mahali mpaka hapa Tanzania.
Ndio.
Sasa hawa tu ni kwamba wamejitokeza wakaamua kufanya jambo ambalo ndio dunia ikalinoti kwamba wameamua kuifuata serikali kuishinikiza kwamba ifanye jambo kama jinsi ambavyo makundi mengi ya watu kwamba machinga wanaweza shinikiza serikali ifanye hivi, wajane wanaweza shinikiza serikali ifanye hivi, watoto wanaweza kuishinikiza serikali ifanye hivi. Sasa watu wasioolewa wameandamana kule Nigeria kuishinikiza serikali iweze kuwasaidia wapate watu wa kuwaoa, kwa baada ya kuona kwamba wanatamani kuolewa, wamefanya kila jitihada na bado hawaolewi. Kwa hiyo wakaona sasa dawa ya mwisho hapa serikali tu lazima iingilie kati. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Na kuandamana huku sio tu waliandamana, inaonyesha kwamba waliandamana wakiwa wamevaa nguo ya ndani ya kuifunika,
Yaani wametoa nguo za nje, wamebakiza tu kuonyesha msisitizo, wamevua zile nguo za nje, zimebaki zile nguo za ndani.
labda kuonyesha kwamba bado sisi tunavutia, kama tunavutia.
Nafikiri katika ku draw attention, kwa sababu unajua wakienda hivi hivi wanaweza wakarudishwa rudishwa huko wasisikilizwe haraka, lakini ukiona mtu mzima mwenye akili timamu ambaye sio kichaa anavua nguo yake, anaonyesha sehemu ya utupu wake hadharani bila hofu, yani hata kama ulikuwa na shughuli zako, hiyo tu ina draw attention na kusema hebu acha nimsikilize. Ukiona mtu amefanya hichi kitu ujue kuna jambo la maana.
Nimsikiza huyu.
Nadhani hiyo ilikuwa ni moja ya target au moja ya malengo yao, ku draw attention ya serikali na wadau waweze kuwasikiliza. Kwa hiyo mtazamaji, tunataka kuzungumzia hii changamoto. Kama nilivyosema, sio kule tu, ni changamoto ambayo inakabili watu wengi sana hapa Tanzania pia. Mimi kama counselor nimekuwa nikikutana na hii sana kwenye counseling. Wa dada wengi ambao wengine ni watu wazima kabisa, wana sifa zote za kuolewa. Ukimwangalia huyu kama ni maumbile, umbile lake ni zuri kabisa, anavutia, ni mtu ambaye sahihi alipaswa awe mke wa mtu. Kama wengine, kama ni elimu anayo, kama ni uwezo anao, yani karibu kila kitu anazo, karibu kila sifa anazo.
Sasa hapa anayetakiwa kupewa msaada wa kisaikolojia au msaada wote ni nani? Ni huyu ambaye anamuona mwanamke ambaye ana sifa zote na haoi, au yeye mwenye sifa za kuolewa na haolewi? Inawezekana hapa shida ikae kwa wanaume, sio kwa huyu mwanamke.
Kwa sababu waoaji wapo, lakini ni hawaoi. Kwa sababu kwa mila zetu za Kiafrika, kwa nini tunamzungumzia mwanamke? Kwa sababu mwanamke katika mila za Kiafrika ni mara chache sana kwenda kumapproach mwanaume kwamba bwana, mimi nimekupenda, naomba unioe. Ni mwanaume ndio anakwenda kumwoa. Kwa hiyo mwanamke hata kama anataka hawezi mpaka mtu ambaye atamfuata.
Kwa hiyo ni kama tumeizungukia, tumeikatia denge, tunaizungukia mada kuzungumzia mwanamke, kwa sababu inamaanisha kwamba mwanamke ajivike nini, awe na vitu gani, mwanaume anahitaji nini. Kumbuka kwamba saikolojia ni elimu inayoshughulika, ni sayansi inayoshughulika na akili ya mwanadamu na behavior au tabia za mwanadamu.
Tabia.
Kwa hiyo tumesoma au watafiti wamefanya utafiti na kuisoma akili ya mwanadamu, ya mwanaume na tabia za mwanaume, na kuweza kujua mwanaume ili aoe anataka mtu wa namna gani. Sasa usipojua kwamba sifa za mtu wa kuolewa ni hizi, unaweza kusubiri sana na wakawa wanakupita tu, na kama ambavyo wadada wengi sana wanasubiri, wanaingia kwenye mahusiano, anapata boyfriend. Leo nilikuwa nasoma message asubuhi wakati nimekuja tu, wakati nakusubiri, mtazamaji, msikilizaji mmoja akanitumia message anasema ameumizwa sana kwa sababu ana boyfriend wake wa muda mrefu sana, wamekuwa katika mapenzi, alafu last week amesikia kwamba boyfriend wake amefunga ndoa na mtu mwingine. And that is very common kwa wanaume wengi sana. Akiingia kwenye mahusiano na wewe, sio kama anataka kuoa, anataka tu ile mahusiano ya part time kama kujifurahisha tu. Lakini siku akiamua kutaka kuoa mke, akuoi wewe ambaye umekuwa naye kwenye mahusiano, anaenda kuoa mtu mwingine. Sasa kwa nini wewe ambaye umeanzisha naye mahusiano ya mapenzi asikuoe wewe, aende akaoe mtu mwingine? Kwa hiyo ziko sababu ambazo zinapelekea kwa nini wanawake wengi na wengine wanachelewa kabisa kuolewa. Ni baada ya kufanya counseling nyingi sana, nimekutana na vitu kama hivi, nikaona hii kitu inabidi kuifanyia research na utafiti wa kina kujua why, kwa nini wanadada wengi wana sifa za kuolewa lakini hawaolewi. Kwa kama nilivyosema, kuna vitu ambavyo mwanaume psychologically havisemi, hata ukiwa katika mahusiano hakwambii, lakini lazima uweze kusoma the mind of a man, uweze kusoma akili ya mwanaume inataka nini, uweze kujua akili ya mwanaume inataka nini. Ukijua akili ya mwanaume inataka nini, then utaweza ku feed, utajipresent ni kama vile ambavyo unajua sheria inataka nini. Sheria inataka ukikuta taa nyekundu simama, ukikuta taa kijani pita. Sheria inasema ukikuta pundamilia na kuna watu simama, watu wapite. Ukishajua kwamba hichi ndicho sheria inataka, then ukakitekeleza, then utakuwa huna ugomvi na traffic. Lakini usipojua sheria inataka nini, kwenye taa nyekundu wewe ukafikiri hii taa imewakaje mchana tena wakati wa jua kali, itakiwe wake usiku, ukapita, utajikuta umeingia matatani, kumbe tu kwa sababu ulikuwa hujui. Na wadada wengi sana wanachelewa kuolewa kwa sababu tu ya kutokujua. Kwa hiyo tunasema ni changamoto ambayo iko kwetu. Na watafiti wamefanya utafiti na kugundua kwamba umri mwafaka wa mwanadamu, kwa sababu leo tunazungumzia wanawake, umri mwafaka wa mwanamke kuolewa ni kuanzia miaka 25 mpaka 32. Hiyo ndio time frame ambayo ni maalum kwa mwanamke mwenye sifa za kuolewa kuweza kuwa ameolewa. Sasa ukiona mwanamke amepita 25, amepita 30, amepita 32, maanake ni kwamba ameingia kwenye ile inaitwa danger zone. Maanake ule muda wake wa kawaida wa kuolewa umepita. Ni kama vile mtoto ambaye amezaliwa, tunamtarajia kwamba baada ya miaka 2 ataacha kunyonya. Tunamtarajia baada ya muda fulani ataanza kutambaa. Tunamtarajia baada ya muda fulani ataanza kusimamia vitu, baadaye ataanza kutembea. Baada ya muda fulani tunatarajia atakimbia. Baada ya muda fulani tunatarajia kwamba mtoto huyu hataendelea kupuu kwenye nguo, atakuwa anasema nataka kwenda uani, nataka kwenda toilet. Kwa hiyo tunatarajia kwa muda fulani. Sasa ule muda ukipita, unaona mtoto yuko darasa la kwanza lakini bado anavaa pampers. Yuko darasa la kwanza bado anavaa nepi. Maana ni kwamba something is wrong somewhere.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu amemaliza miaka 25, 30, 32 na bado hajaolewa, na hata kama mwanaume, kwa sababu leo tunazungumzia tu wanawake, lakini hata kama mwanaume anamaliza 32 bado hajaoa, maana sema katika psychology tunasema something is wrong. Kwa sababu haiwezekani katika maisha yako miaka 32 ya uhai, watu wangapi umeinteract nao? Wanaume wangapi umekutana nao, uliosoma nao primary school, uliosoma nao nursery school, uliosoma nao secondary school, uliosoma nao vyuo? Wanaume wangapi ambao umesali nao kanisani au msikitini?
Wanaume wangapi ambao umeinteract nao kwenye shughuli mbalimbali za kijamii huko na huko, kwenye maharusi, masherehe, majirani ambao unapita kila siku wanakuona. Yaani katika mamilioni ya wanaume wote hakuna hata mmoja aliyekuona na kusema I need this woman for my life.
Aliyekuona
Maana ni kwamba huenda something is wrong ambayo you need to check up. Vitu, baadhi ya vitu huenda ukivirekebisha vinaweza vikakusaidia, kwa sababu hili jambo ni tatizo na tumeziona athari zake nyingi. Ziko athari za kisaikolojia ambazo zinawakabili watu ambao wana changamoto kama hizi. Ziko athari za kimazingira. Unakwenda mahali unaona baadhi ya mazingira yanahitaji watu walioolewa. Unakwenda katika nyumba za kupanga, wanakuambia umeolewa. Ah, mimi sijaolewa, mimi bado. Ah, mimi hapa kwangu nataka mtu ambaye ana familia. Kama una familia, I'm sorry, hatuwezi kukupangisha. Unajikuta unaathirika, unajiona kama mimi dunia hainitaki, jamii hainitaki. Ukienda kwenye sehemu ya kijamii unakuta jamii nyingine hawaheshimu mtu ambaye hajaolewa, na kuona we kama leo kuna msemo watu mtaani wanasema hili ni jimbo liko huru. Kwa hiyo mtu ambaye hajaolewa watu wanamvamia vamia tu, vijana wanamvamia vamia tu, wanasema hili jimbo huru halina mgombea hili, kwa hiyo mtu yote anaweza akaingia. Mama mmoja alikuwa ananilalamikia, anasema mimi wananitongoza mpaka watoto wadogo, mpaka vijana wadogo wanakuja kwangu wananitongoza kweli, kwa sababu tu wanajua kwamba huyu hajaolewa, huyu hana umiliki fulani, kwa hiyo yuko huru. Kwa hiyo jamii ina namna fulani ambayo inasababisha maumivu kwa mtu ambaye hajaolewa. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa nataka nizungumzie baadhi ya sifa ili sasa mtazamaji anayenitazama aweze kujua baadhi ya sifa ambazo mwanaume anamkwepa. Kwa nini mwanaume anamkwepa huyu mwanamke, anakuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi alafu anamwacha aenda kuoa sehemu nyingine? Na kuna wengine anaweza akaoa kabisa, lakini akioa baada ya muda mfupi sana anakuwa amemkinai mkewe, anamshiti, anaanza kutafuta watu wengine wa pembeni. Kwa nini akatafuta wa pembeni na wakati alikuchagua wewe? Kwa nini anakukinai baada ya muda mfupi anakuona hufai, anakuona wewe sio kitu? Sababu ya kwanza kabisa ambayo ni muhimu sana kuijua ni kwamba mwanamke anayeng'aka, mwanaume anamkwepa na kumwogopa mwanamke anayeng'aka. Kiingereza inaitwa a nagging woman. Mwanamke mkali, mwanamke mwenye gubu, mwanamke ambaye yani kila wakati yeye ni mtu wa kung'aka, mtu wa makelele.
mwanamke mwenye gubu,
Kwenye psychology wanasema mwanamke anayeongeongea sana kwa makelele kwa mwanaume psychologically ni kama wale wadudu ambao wanakuja kwenye masikio alafu wanafanya zzzz, unasikia hiyo noise, hiyo kero. Ndivyo anavyojisikia mwanaume ambaye amekuwa katika mahusiano au amemchunguza mwanamke na akagundua this is a nagging woman, huyu ni mwanamke anayeng'aka. Kwa sababu mwanaume naturally hapendi kufokewa. Kwa hiyo ukishakuwa katika mahusiano na mwanaume afu mara kwa mara ukawa unamfokea fokea, usitegemee atakuoa. Usitegemee atakuoa. Na hata kama amekuoa ukawa unamfokea fokea, usitegemee atakupenda, mtaendelea kudumu kwenye relationship. Relationship itavunjika. Na inaweza isivunjike kwa talaka, lakini ukaona tu matendo, hajali tena, hatunzi tena familia, hana time na wewe, anakuona wewe kama kinyago, anajihusisha na watu wengine zaidi nje kuliko wewe, anakuona wewe you're nothing. Kumbe ni kwa sababu hujajua mwanaume anataka nini. Mwanaume hapendi kufokewa naturally. Kwa hiyo ukikutana mwanamke ambaye anafokafoka, mwanamke ambaye anapiga kelele, kama hajaolewa hawezi kuolewa, au atachukua muda mrefu sana kuolewa, kwa sababu wanaume watakuwa wanamkwepa, wanamuona, lakini kwa sababu wao tayari wana waya zao kichwani zina aina ya mwanamke, anajua huyu ndio anatakiwa awe mke, watakuwa wanamkwepa. Mwanaume naturally hapendi kupelekeshwa. Kwa kama una mchumba alafu unampelekesha mchumba wako mwanaume, maana ni kwamba hata kuoa. Mtafanya mapenzi, mtaingia kwenye mapenzi, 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 lakini mwisho wa siku kuna mtu atakuwa amemuidentify mahali fulani, atajua yule pale, yule ndo mtu wa kuoa, lakini huyu sio mtu wa kuoa, huyu ni mtu wa kubuy time tu, lakini nikitaka kuoa kuna mtu nishamchunguza somewhere, ana character fulani ambayo yani ni mtu anayenisikiliza, Ni mtu anayefuata oda zangu, ni mtu ambaye nikimwambia hivi anafanya, yani sio mbishi, sio mtu ambaye anapenda kunipelekesha. Mwanaume hapendi kufokewa, mwanaume hapendi kupelekeshwa, lakini pia mwanaume hapendi kujibizana. Yaani mwanaume sisi kwenye dini yetu, mimi Mkristo, tunaamini kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo kichwa ndio kinaongoza the whole body. Kwa hiyo mwanadamu akikatwa mkono bado maisha yataendelea, akikatwa mguu bado maisha yataendelea, lakini akikatwa kichwa, akipata ajali kichwa kikakatika, the whole life is gone. Yani hawezi kuendelea, hata kama huku kote kuko vizuri, kichwa tu kikaathirika, maisha yana stop. Kwa hiyo tunasema kichwa ni mwanaume, ni kichwa cha familia. Sasa kichwa hiki cha mwanaume, mwanaume hapendi kujibizana, yani kujibizana mwanamke, yani unaongea anaongea ongea anaongea anaongea anaongea.
Huyu anaongea na anaongea,
Mwanaume anahitaji mtu ambaye ataweza kumsikiliza kwa upole, mtu ambaye ataweza kumsikiliza hoja zake hata kama amekosea. Hata kama amekosea. Wamama wengi sana ndo wanafanya kosa hili, au wanawake wengi sana, kwa sababu anajua kwamba amekosea, mimi ndo mwenye haki, yeye ndo mwenye makosa, kwa hiyo nina haki ya kumfokea, nina haki ya kujibizana naye kwa sababu yeye ndio makosa. Lakini sisi kwenye psychology tunasema hata kama ni yeye kakosea, hata kama wewe una haki katika kuongea au katika lile kosa, jaribu kujua hii kanuni kwamba mwanaume anamuelewa sana mwanamke anayeongea kwa utaratibu kuliko mwanamke anayefoka. Mwanamke anafoka kwa kelele nyingi akijua kwamba ndo pointi inamuingia vizuri, aone kwamba nimekasirika, aone kwamba this was serious. Kumbe mwanaume ndio unazidi kumpeleka mbali. Na ndio maana kuna wanaume wengi sana akitoka kazini, badala ya kwenda nyumbani anaenda baa kwanza, anakaa.
unamfukuza.
Sio kwamba wote wanaenda kufanya burudani. Wengine tu kwamba anajua ile kero ya nyumbani, zile kelele za mkewe, anapita baa, anapita kwa marafiki zake, anapita mahali ambapo patapoteza muda, afike nyumbani masaa machache, aingie kulala kwa sababu ya hizi kelele. Kwa hiyo tunasema kama ni kitu kigumu kwa mwanamke na kwa mwanaume, na unataka kukipeleka kitu kigumu mwanaume aelewe jambo gumu ambalo amelifanya au kosa ambalo amelifanya au kitu fulani, usitumie ukali. Tunasema tumia approach ya kubembeleza, sio approach ya kumforce afanye kitu. Never try to force a man to do something.
Lakini hebu nisaidie hapa. Huyu ni mwanamke na mwanamke ana hisia zote, kwa maana kuna wakati anafurahi, kuna wakati anachukizwa. Inakuwaje aongee kwa upole tena kwa unyenyekevu, akaonekana kama wakati hapo kuna jambo gumu ndani mwake anataka kumwambia huyu mume ambaye amefanya?
Unajua, unapofanya jambo lolote, cha kwanza kabisa kujiuliza, what is the objective of this? What is the target of this?
Malengo,
Lengo ni nini? Kwa hiyo wewe umeshajua kosa limefanyika, kwa hiyo unataka kujua lengo lako la wewe kuongea au kufikisha huu ujumbe ni nini. Unataka mwanaume abadilike. Sasa kama hilo ndio lengo, sasa hapa kinachogomba ni ways, njia, approach, ili ujumbe wako ufike.
approach.
Kama ni biashara, mzigo umeleta biashara, unaofikisha mzigo wako ukiwa mzima, hujaoza. Ili ufikishe ukiwa hujaoza, utumie njia gani? Kwa sababu kama ni viazi, kuna njia ambazo ukitumia vinaweza vikaozea njiani, visifike kule vinakokusudiwa. Mwanamke ambaye anafoka hafikishi ujumbe, lile lengo ambalo anataka kulifikisha kwa mumewe halifiki, kwa sababu ya waya za mwanaume ni tofauti, hazipokei kwa mfumo huo. Kwa hiyo kama lengo ni kumfanya abadilike, basi tumia approach, badilisha approach. Tunazungumzia hapa ni approach. Unajua una hisia zako na nini. Kuna wakati ambako atatulia, atarudi kwenye sensi zake, akiwa kwenye happy moment, na ndio namwambia, ndio napenyeza sasa mistake aliyofanya jana. Lakini mume wangu, kwa mfano siku ya jana pale kweli mimi nilikuwa nakosa gani? Hebu sema. Wakati huo sasa unajua you talk. Ufoki, unaongea. Sasa mume wangu, kwa mfano kosa la jana pale mimi nilikuwa nakosa gani? Hebu mwenyewe elezea. Sasa kwa sababu ametulia na amepata nafasi ya kuprocess lile jambo, atakwambia lakini kweli my dear, yani pale yani afu kweli mimi nimegundua mimi ndo nilikuwa nimekosea. I'm very sorry. Afu leo nakununulia na nyama choma. Yani unaona mnaongea na ameelewa pointi na ana apologize. Lakini wewe ukiwa hai na yeye akiwa hai, hakuna mmoja atakayeelewana na mwenzake pale. Matokeo yake ni kwamba tunasema huwezi kuuzima moto kwa kumwagia petroli. Unajaribu kuchukua petroli nyingi kuuzimisha, ndivyo utazidi kukua. Kwa hiyo tunasema hivi, tumia approach ya kushuka kuliko approach ya kupanda, kwa sababu kuna kanuni, kuna msemo ambao unasema hakuna mwanaume mkorofi Kwa mwanamke mnyenyekevu. Hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu.
Nyenyekevu.
Yaani dawa ya kumkunja mwanaume, dawa ya kumkongoloa mwanaume, yani akatulia, akasikiliza, ni unyenyekevu. Na ndio maana kwenye ndoa, mimi ni marriage counselor, kwenye ndoa wamama wengi sana waume zao wanaondoka kwa waume zao waenda kwa machangudoa. Unajikuta changudoa anakaa mabonde kuinama, hana hata kitanda, analala kwenye boksi. Lakini mwanaume anaacha nyumba yake nzuri, anaacha maisha yake mazuri, anaenda kulala kwenye boksi kwa changudoa. Kwa sababu changudoa hana ule upendo wa kweli, lakini anajua hizi techniques za kubembeleza, kwamba nikitaka nimpate mwanaume mbembeleze. Kuna mtu mimi nilikuwa namfanyia counseling, mama mmoja ananiambia mme wake, wao wenyewe hawana nyumba, yeye na mme wake hawana nyumba na watoto wanaishi nyumba ya kupanga, hawana usafiri, wanatumia madaladala, lakini mchepuko changudoa, tena sio mchepuko tu, ni changudoa wa yule mwanaume kamjengea nyumba, na nyumba imeandikwa kwa jina la huyo mwanamke. Juzi juzi kamnunulia gari, mwanaume kanunua, kachukua mkopo. Yani huyu changudoa kambembeleza mwanaume achukue mkopo kazini amnunulie gari. Kwa hiyo mwanaume anatembea kwa mguu, mke wake anatembea kwa mguu, mchepuko una nyumba, mchepuko una gari.
Gari.
You see? Na hiyo yote katoa mwanaume mwenyewe. Anachukua mkopo, anafanya. Anachukua mkopo. Sasa kwa nini anayofanya kwa changudoa asingeweza kuyafanya nyumbani? Kwa sababu huku nyumbani hajawekewa yale mazingira. Lakini katika watu wadhaifu hakuna mtu mdhaifu kama mwanaume.
Yeah?
Wanaume wengi wanaonekanaga wanaume ni strong, wanaume ni ngangari, wanaume ni, lakini kwenye psychology tunasema the weakest person in the world is a man.
Oh.
Mwanadamu, katika wanadamu mtu ambaye ni weak kuliko mtu mwingine yote. Wanawake tunasemaga ni dhaifu, lakini ukija katika psychology tunakwambia women are very strong than men. Kwa hiyo mwanamume ni weak, ni mdhaifu, yani unaweza ukamkunja unavyotaka ukijua tu hizi techniques.
Dhaifu.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza, hapendi mtu mwenye mkali, mtu anayefokafoka. Lakini kwa nini wanawake wengine hawaolewi? Moja ya sababu ya pili, wanaume anamuogopa kuoa mwanamke ambaye anajiona ana nguvu.
Strong.
Yeah, hata sio strong, kuna neno tunatumia kusema men are afraid tough women. Mwanamke tough.
Financial?
Yeah, financially, educationally, sometime educationally, sometime sio educational, sometimes sio financial, sometime ile personality tu.
Personal. Akiwa mrembo sana.
Yeah. Sio mrembo sana, ile tough kwamba mwanaume mwanamke, kuna wanawake wanafikiri hiyo ni sifa kwamba mimi am a strong woman, mimi ni mwanamume tough, mimi mwanamke tough. Yaani mimi kama mwanaume. Kuna wanawake wanajisifia kabisa, yaani mimi kama mwanaume, hata kampani yangu mimi kama mwanaume. Hiyo ni sumu kubwa sana kwa mwanaume. Mwanaume anamkwepa mtu yeyote ambaye ni tough. Mwanaume anamkwepa mtu yeyote ambaye ataonekana she is a strong than him. Ukionekana wewe una nguvu, wewe ni mtu tough kuliko hata mwanaume mwenyewe, wanaume hawatakuoa. Na hata ukiolewa utadumu kwenye ndoa kwa muda mfupi sana.
Nini ana huyu ambaye anakuwa tough kwa maana anakosa ile romantic. Anaonekana kama mwenzangu tu huyu.
Unajua mwanaume ameumbwa kuongoza.
Okay.
Sasa unapokuwa tough, mwanaume anapata ile inaitwa inferiority complex. Anajisikia ndani kwamba ni inferior, yani ananyong'onyea. Alafu mwanamke anapokuwa tough anapata ile inaitwa superiority complex. Anajiona I'm also just like a man, kama mimi biashara zinaenda, mimi naweza kumlisha huyu, mimi naweza kumtunza huyu, naweza kufanya nini. Sasa kauli kama hizo mwanamke anaweza kawa anafikiri kwamba no, no, I'm capable. I'm capable, mimi naweza kutunza watoto, naweza kumtunza na yeye mwenyewe, naweza kufanya nini na nini. Kwa hivyo tusipelekeshane nini nini. So she's tough. Mwanaume anaona ah. Sasa unakuta mengine yanatokea wakati wa mapenzi kwenye uchumba huko. Tayari mtu anaanza kuidentify, mwanaume ana identify tabia kama hizi za kumuona huyu ni tough woman. Kwa hiyo anaona tusifike mbali. Na men will never tell you that you know you are very tough. They will never tell you. Hawatakwambia hiyo kitu, watakuacha tu kisilencer. Atakutafutia tu mchongo au sababu ya kutokea, ya kuondokea. Utaona tu mapenzi yamepungua, mawasiliano yamepungua, mwisho wa siku unajikuta umeachwa, kaenda akachumbia kwingine, kaoa kwingine.
Kapotea.
Kumbe tayari kuna mtu kashamu identify mtu anayemnyenyekea, mtu ambaye anamtii, mtu ambaye anamheshimu, mtu ambaye anatii oda zake na vitu kama hivyo. Lakini pia tunasema mwanaume anakerwa sana na mwanamke anayemlinganisha. Mwanamke anayemlinganisha na wanaume wengine.
Hiyo ni moja ya kero kubwa sana kwa mwanaume psychologically, when you compare a man with somebody else. Hata kwenye ndoa nimesikia sana wamama wanamwambia, "Ah, wewe angalia wanaume wenzako, angalia wanaume wenzako wanavyotunza familia zao, angalia wanaume wenzako wanavyotunza wapenzi wao, angalia wanaume wenzako, angalia fulani alivyomnunulia mchumba wake simu, angalia fulani alivyofanya hivi." Ile mwanamke anasema akidhani kwamba ndo anamsaidia mwanaume kumpa akili, kumbe ndo anaziondoa zile akili ndogo zilizokuwepo, kwa sababu men do not want to be compared with any other men. Kwa hiyo usimlinganishe mwanaume na mwanaume mwingine, ni kero kubwa sana, na hiyo tu peke yake inaweza kutosha kusema she's not the right one, na akakuacha asikuoe. Lakini pia tunasema mwanaume anaogopa kuoa mwanamke asiyejiweka vizuri, eh? A lady, a woman who is not attractive. Unajua mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kuleta mvuto, kuvutia. Sasa wako wanawake ambao they are just like men, just like men, they are not attractive na hawataki kujiweka katika huo mfumo wa attraction. Kwa hiyo mwanaume anavutwa na kuona. Tunasema men are attracted by sight. Wanaume wanavutwa kwa macho, anapoona hivi ndo anatamani, ndo anapenda, ndo anavutwa. Tofauti na wanawake. Women are not attracted by sight. Wanawake hawavutwi kwa kuona. Wanawake wanavutwa na kitu kingine tofauti, close relationship. Utaka umvute mwanamke, utaka umpate mwanamke, mwanamke anahitaji mtu anayemuonyesha upendo wa kweli. Mwanamke anamuonyesha, anapenda mtu anayemuonyesha kwamba I care, I love you, I'm concerned. Mwanamke anataka vitu, hiyo ndio vitu vinavyomgusa mwanamke, lakini sio kumuona mwanamke. Hata ukiwa umetoa nguo zote kabisa, umebaki hivi, mwanamke anaweza tema mate, anaona kinyaa. Lakini kwa mwanaume ni tofauti. Mwanaume akimuona sehemu yoyote ya mwanamke inamattract. Ndio maana unakuta hata wako watu wanaenda wanaweza akamvamia hata kichaa kabisa na akafanya naye ile shughuli ile ya kumwingilia, ukuta kichaa na mimba, kichaa na mtoto, lakini kazalishwa na watu wa kawaida. Kwa hiyo wako wanaume ambao they are very concerned kuhusu swala la muonekano wa mwanamke, unaonekanaje, unajiwekaje. Wanawake wengi sana ukiwakuta majumbani kwao ni wasafi, ni wazuri, wanavutia. I mean, ukiwakuta outside of the house, lakini akiwa nyumbani anashinda na upande wa kanga, akiwa nyumbani manywele lafulafu, achani nywele utafikiri helicopter ilitoa kichwani pale, manywele valuvalu, matongotongo, hata mswaki hajapiga toka asubuhi na ni saa 6 mchana, yuko busy, mara amefagia, mara maunga ya ngano, mara nini, yani mume wake akimwangalia mpaka anaona kinyaa. Lakini mwanamke akitaka kutoka ndo anaingia bafuni, anaoga, anapaka makeup, anaweka kwenye kioo, anajiweka supusupu, yani akitoka anatoka akiwa amependeza, lakini akiwa nyumbani anakuwa rafu, anakuwa mchafu, anakuwa ni mtu ambaye yani you cannot attract, yani huwezi kumtamani. Sasa hiyo ni moja ya kitu ambacho wanaume hawapendi. Nataka niwaambie wanawake.
Haya, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana sisi, kipindi hewani hapa Channel 10, ni Baragumu Live, na mada yetu tunazungumza ni changamoto za wanawake kuchelewa kuolewa au kutokuolewa kabisa. Wanapata changamoto gani? Tumekuja na mada hii leo baada ya kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha huko nchini Nigeria wanawake takriban 8,000 wakiandamana kuishinikiza serikali iliyopatia wanaume wa kuwaoa, wanahitaji kuolewa. Kumbuka miongoni mwao ni wanawake walikuwa waliopewa taraka, kuna wajane na kadhalika na kadhalika. Wote hao wanapambana na maisha yao ama na hali zao za kutokuwa kuolewa, kutokuwa na waume wako wenyewe, wanahitaji wanaume hawa. Lakini hapa daktari anafafanua kwa nini haya yote yanapelekea na mwanamke anakuwa na changamoto zipi, lakini zile ambazo zinamfanya asiweze kuolewa. Kama una changamoto hizi ambazo anazungumza hapa, basi zingatia namna gani ya kuzibadilisha, lakini inawezekana wewe usiweze kuzibadilisha, labda unahitaji ushauri na mtazamo na kadhalika. Unaweza kushauriwa hapo nyumbani, unaweza kushauriwa na kiongozi wako wa dini, wazazi ambao wanaweza, lakini kuwaona wataalamu wa saikolojia waweze kuzungumza nao wakusaidie ili uweze kutoka kwenye hiyo changamoto, aidha ya kuchelewa kuolewa ama ya kutokuolewa kabisa. Daktari, uko unataka kufafanua, karibu.
Ya, kwa hiyo nyingine tunasema mwanaume mwenye mapenzi ya kweli anahitaji mwanamke ambaye ni original, mwanamke ambaye yuko kiuhalisia kabisa. Hii inamaanisha kwamba mwanaume mwenye mapenzi ya kweli anataka aoe mwanamke vile alivyo. Sasa wanawake wengi hawajui hii kanuni, wanaenda wanajaribu wakitafuta kupendwa. Sasa kuna tofauti ya kumpenda mtu na kumtamani mtu.
Mwanamume anaweza akakutamani lakini asiwe amekupenda.
Asikupende.
Mwanaume akikutamani atakutumia kwa muda, kwa sababu ile tamaa ikishaisha mkataba umeishia pale. Mwanaume akikupenda
Kwa hiyo kama soda hiyo, unatamani soda, kunywa soda moja mbili, baada ya hapo sitaki tena.
una kreti zima unaliangalia tu pale, yani una haja nalo tena. Lakini mwanaume akikupenda, maanake ni kwamba haitajalisha mazingira yako, haitajalisha umbile lako, haitajalisha nini, yani atakuwa amekupenda from the heart.
Upo namna gani?
Lakini akikutamani ni akili tu za kichwani, haijafika moyoni. Wanawake wengi sana wanajibadilisha maumbile yao, wanajibadilisha vitu vyao kujaribu kuattract wanaume wawapende. Wanabadilisha rangi, wanabadilisha miili yao, wanabadilisha maumbile, wengine wanaongeza makalio, wengine wanaongeza kifua, wengine wanaongeza nini, ili tu kusema kwamba wanaume wanapenda hivi, wanipende. Wameshindwa kutofautisha tofauti ya kumpenda mtu na kumtamani mtu. Hivyo vitu vyote wanavyofanya kweli vinachangia, vinasaidia kumfanya mwanaume amtamani mtu, lakini havichangii kwa chochote katika kumfanya mwanaume akampenda yule mtu, kwa sababu mwanaume anaoa mwanamke ambaye ni original. Kama ni mweusi, anataka akupende kwa weusi wako vile vile.
Halisia mweusi.
Kama ni mweupe, anataka akupende kwa weupe wako vile vile. Kama ni mwembamba, akupende kwa mwembamba wako vile vile. Kama ni mnene, yani usijaribu kujibadilisha ili kumattract. Ukimattract, ukijibadilisha, you will attract the wrong person, the wrong person. Mtu atakayekuwa attracted hatakuwa mume, atakuwa ni mtu wa muda. Kwa hiyo utakosa nafasi ya kuweza kumattract mtu sahihi ambaye ni mume, utaweza kumattract mtu ambaye sio sahihi ambaye ni mpenzi. Kwa hiyo siku zote maisha yako utaishia kuwa na mpenzi, hautaishia kuwa na mume. Utakuwa unapata mpenzi huyu, baada ya muda mfupi akitaka alichokuwa anakitaka anakupiga chini, anaenda anavuta mtu mwingine, na wewe unakaa unaona unaumia unaumia, baadaye unapata mtu mwingine anakuja kama njia ya kukufariji kwa majeraha uliyopata aliyesababisha aliyetoka, naye anakuja anakuumiza tena, anaondoka, anakuja mwingine anakuumiza tena. Ndio sababu wanawake wengi sana leo wamejeruhiwa na wanaume.
Ni majeruhi.
Ni victims. Wana majeraha makubwa sana wanatembea nayo ambayo yamewajeruhi, yametokana na wanaume. Wengi sana wamejeruhiwa na wanaume. Ukikutana wasichana, kutana na wanawake, watu ambao wameumiza mioyo yao, sio wazazi, sio walimu, sio ndugu, sio marafiki, ni wapenzi, hasa wanaume. Kwa hiyo ukitaka mpenzi, basi wewe jibadilishe, utapata sio mpenzi, wapenzi. Watu wengi sana watakufuata, watafuata rangi yako, watafuata maumbile yako, watafuata makalio, watafuata nini, lakini hawatakuwa mume, watakuwa wapenzi. Lakini ukitaka mume, be original. Na ndio maana vijana ambao au mwanaume ambaye ana shauku ya kumwoa mtu fulani, wako baadhi anakuja nyumbani kabisa. Kuna mmoja nilikuwa ananiambia yeye alikuwa na mchumba wake, akasema nataka nimuone mchumba wangu kiuhalisia akiwa nyumbani anakuwaje. Yaani sio tunakutana kefu, kashapiga makeups, kashaweka wanja, kashapiga lipstick, inalingana na nguo aliyovaa na nini, yani ukiangalia kama malaika. Nataka nimuone anapokuwa nyumbani anakuwaga hivi. Kwa siku moja akaamka alfajiri bila appointment bila nini, akaenda nyumbani kwa yule dada akagonga. Sasa yule dada alikuwa anafagia fagia pale, kwanza alikuwa anaongea, anagombana na mtu, anatukanana na mtu, kwa sababu si unajua kwa nyumbani yuko free. Kwa hiyo alipofika mlangoni akakusikia matusi yanaporomoshwa, akasema hii sasa sauti ya nani ya mchumba wangu kweli. Matusi, akakaa pale nje dakika za kutosha, dada amalizi, dada anafoka, dada anatukana.
Anaonyesha gubu lake.
Kule kwa ndugu zake sasa. Lakini kumbe mchumba anasikiliza. Alafu ndo akagonga. Sasa alipogonga huyu dada akajua tu hawa wauza mboga hawa. Asubuhi asubuhi, hebu ngoja nimfungulie wauza njegere hawa. Akafungua mlango. Ile kufungua mlango Ahmad ndo anamkuta mchumba.
Mchumba wangu.
Alafu sasa dada mwenyewe kumbe anatumiaga hii mikorogo hii, midude fulani anapaka kama kinyago. Inakaa kwa muda kwanza, inatakiwa ikae usoni kwa muda, baadaye ndo anakuja anaiosha, anaisafisha wakati wa kuoga. Sasa ndo kamkuta kwenye hali kama ile. Kamkuta kwenye ile midude kajipaka, alafu kavaa tu, yani huku kwingine mweupe, huku kwingine mweusi, huku yani jamaa alishtuka sana, akajiuliza hivi ndo huyu ambaye namuonaga kila siku kefu tunakutana huku na huku. Aliona the different person kwa sababu alitaka Mtu original. Na ule uchumba ulikufa kwa sababu alisema siwezi kuoa mtu ambaye sio original. Mimi nataka kama nilivyomuona, nilivyompendea hivyo ndivyo awe. Sio leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi. Kwa hiyo wadada wengi ambao wanajaribu kujibadilisha badilisha, ukijumlisha sasa alichokisikia pale akasema da, huyu ndo anayepigaga magoti kwangu, anajifanya ana heshima, anajifanya mtu mmoja wa maana sana, kumbe ndo maneno yake ana kinywa kichafu kama hiki.
Jumlisha Google alolisikia.
Kwa hiyo ikasababisha yule bwana asiweze kuna nini. Lakini pia tunasema mwanaume anamkinai kwa haraka mwanamke aliye na lawama, asiyeonyesha moyo wa shukrani, asiyeonyesha moyo wa upendo wa kushukuru hata kwa vitu vidogo vinavyofanyika. Wako wanawake ambao kila siku ni lawama, they don't appreciate. Unamletea kitu fulani, yani hasa ndo simu gani bwana, siku za leo unaletea simu kama hii, ungeletea ile, bila kujua kwamba wewe imekugharimu kiasi gani, umeacha nini na nini, umejinyima kiasi gani kuweza kufanya hiki ulichokifanya. Umemnunulia mwingine sio kama ni kompyuta, unakuta wanafunzi wa chuo pale, mchumba wangu anataka kompyuta, unampekea kompyuta, umejibana kweli, unakanunua kana laptop sijui 500,000, 500,000, ai laptop gani bwana, inaishi.